Au wewe unasemaje? Maana huku tumekuja kwenye vacation.
Muuza maji, muuza maji maji.
Hisia zashindana na moyo, moyo wenye upendo, tabia zanisweka rumande kwa kesi ya magendo ndo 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 ndo. Nina maumivu, nina maumivu.
Makubwa. Kwa hiyo dada, unataka kuniambia shemeji amekuacha?
Hapo sichokielewa kitu gani kama unavyoona ndugu yangu.
Lakini dada, katika hili hamna kumlaumu. Haya yote umeyataka mwenyewe. Laiti ungenisikiliza, yote asingetokea. Alafu wewe uliona mafahari wawili akakaa katika zizi moja. Shemeji mwanaume na wewe unataka kujifanya mwanaume. Dadangu, wewe uliona wapi?
Yaani Munira ndugu yangu, kipindi hiki ninachokipitia kigumu, nilijua wewe ndio kunifariji. Wewe ndio unaongea maneno ya kunikandamiza mimi.
Dada, sio kama nakukandamiza. Ukweli ni mchungu lakini ni dawa. Tatizo lako ulikuwa unaishi na shemeji kimazoea, na ndio maana haya yote yamekukuta. Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Lakini Munira mdogo wangu, yote kwa yote, nilikuwa nampenda sana baba mpenzi. Yaani ndio mwanaume pekee aliweza kuteka hisia za moyo wangu. Na sijai kufikiria hata siku moja kama matendo yangu yangeweza kumfanya aniache aende mbali na mimi. Sijui nitawezaje kuvumilia haya maumivu. Kila nikifikiria, yaani nahisi kuchanganyikiwa tu.
Unahisi kuchanganyikiwa eh? Na bado hujachanganyikiwa. Na siku zote majuto ni mjukuu.
Unasemaje wewe? Sawa.
Ama kweli Majuto ni mjukuu. Kwenye hili sina wa kumlaumu zaidi ya kujilaumu mwenyewe. Huba, sikutegemea kama ungenifanyia hivi. Zoe rafiki yangu, sikujua kama urafiki wetu siku moja ungegeuka na kuwa uadui. Hapa mtu pekee wa kunifariji ni Mawese. Acha nikazungumze naye.
Jamani, leo penzi kidali, nimesusiwa baya, nimesusiwa. Jamani, leo
Haisam, kumbe Zanzibar pazuri hivi. Unaonaje nikija kufanya biashara yangu ya kuuza maji?
Acha utani wako basi, tumeshafika, twenzetu.
Ile sehemu uliniambia ndio hii.
Ndiyo hapa,
Basi sawa. Tusiandikie mate wakati wino upo. Twende kajionee mwenyewe.
wala usijali, majibu utapata mwenyewe.
Na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama, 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 nimezama.
Wewe mshamba umefuata nini hapa?
Ah, unajua bonge. Unakinilola mtu bwana amekuja kwako, alafu njami ulamba kama hivi. Yaani unakisikia kuwa simati nji huku hakuna mambo ya ukalofi. Umeelewa? Mimi unakinilola kuja hapa, kuja tu mambo ya utaratibu.
Oya wewe, mimi usmart wako unihusu, umefuata nini hapa babu?
Sawa, nikapi kuja hapa nelo kuja kutaka kujua nkuchi kwamba wako kwa nini bwana wewe ukampiga mayai veza yule Panju? Ba. Anacheka heti.
Sasa wewe ukuja kuzungumzia hilo swala, wewe mamake mzazi, wewe polisi, wewe hakimu, wewe nani yake yani unakuja kuzungumzia hilo jambo hapa kwangu? Au ndo kakutuma au wewe mke wake?
Bonge. Unakinilola hapa. Wala sijakuja kwa ugomvi.
Oya wewe!
Wewe mjinga wewe. Nangu nitakuua wewe. Umesikia? Nangu si mtu masala masiala. Kama unavyoniona wako. Uelewe ninapokuambia kwamba nangu nji mtu mkalofi. Nangu nji mkalofi. Sawa?
Makonde, yaani sikiliza nikwambie kitu kimoja sawa? Yaani libifu ndo umezidi kulichanjia yani. Kama niko na nia kumsamehe Panjuani, simsamehe na unazidi kunitia hasira. Unajua mwanangu unajifanya wewe mbabe.
Wewe kelele wewe. Wewe. Unanitangola nangu. Unatangola chani. Eh? Wewe. Kumbe mimi nikajua kwamba wako utaomba msamaha, kumbe hutaki kuomba msamaha. Eh? Ndio unatangola maneno yasiyoeleweka. Wewe mjinga kweli wewe mtoto wewe. Eh?
Makonde, naomba nisikilize vizuri. Tena unisikilize kwa makini. Mimi namba mbaya, afu 145 namba chafu. Sawa? Alafu sasa nyesi mnajifanya mpo wengi. Mimi ndo naenda kuita tagi langu, naenda kulipigia simu. Naoni wangu Baba Fai, na choro, na kampuni kubwa. Hao wanangu wa Vingunguti hawafai. Sawa? Oya, nakuja kuwafanyia timbuli ambalo hamjawahi kufanyia tangia mzaliwe.
Ah, kumbe wewe ja 45 hutaki kuelewa. Mimi nje nikajua utaomba msamaha. Kumbe msamaha. Sasa ufe umo mjinga wewe.
Hapa ndio Nashmin Supermarket. Kipindi tuko Dar, nilikuahidi nitakuleta hapa.
Yeah. Ni pazuri sana.
Na ukiacha hivyo, hapa ndipo zinapatikana chokoleti tamu Zanzibar nzima, zenye ubora na bei nafuu kutoka Dubai.
Napaona. Sijai kufika sehemu kama hii. Ndo mara yangu ya kwanza hii.
Pamoja na hayo, utapata bidhaa mbalimbali kutoka hapa Nashmin Supermarket.
Naona kuna mabegi, hizi planks, hizi planks.
Ringos Supla.
Oh, Pringles. Nice one. Sana. So vitu vyangu, naona nimesoma tu hapa nimekosea.
Hapana, usifanye hivyo. Lazima ufuate utaratibu ili uweze kutumia.
Uliniambia chocolate tamu. Kwa hiyo mimi nikajaribu nione kama kweli tamu au unanitania. Ila tamu kweli. Kama uamini. Onja.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama, nimezama, nimezama.
Umefuata nini hapa?
Mawese, nimekuja kukuomba msamaha.
Nisikilize wewe mwanamke. Siko tayari kusikiliza huo msamaha wako wa kinafiki. Tena kuomba kuanzia sasa hapa uondoke.
Nimetambua makosa yangu, ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Ni mara ngapi nimekuwa nakuuliza kuhusu swala la Uba? Unaniambia kwamba utoki naye.
Sitembei naye, walinisingizia tu.
Ah, wanakusingizia. Sasa kama wanakusingizia, ilikuwaje cheni yako ikafika chumbani kwa Uba? Sina kuuliza.
Mawese, nisamehe. Najua nimekukosea sana, lakini usiniache.
Hakuna cha kukusamehe. Sitaki magoti yako hayo ya kinafiki. Yaani wewe mwanamke ni mnafiki. Mpaka sura yako imejaa unafiki. Naomba uondoke kuanzia sasa hivi na sitaki kukuona kuja hapa kwangu. Ondoka.
Penzi zina linatisha, nitapenya kwa dirisha kama asali niongezee.
Dali nimesusiwa baya, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia. Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama, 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 nimezama.
Haya, tayari laini umeshapata. Kipi kinachofuata?
Ngoja kwanza nionane na mshangazi. Maana sasa hivi nahitaji uhuru kidogo. Nile bata.
Unahisi atakubali kweli?
Kwa nini asikubali bwana?
Ah, nakubali mwanangu, sikupingi. Karibu.
Shikamoo kaka.
Maraba.
Shikamoo.
Ah, Uba. Samani kwa kutokutambulisha. Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Na.
Na
Na anaitwa Uba. Ni rafiki yangu. Nitakuwa naye hapa nyumbani kwa muda kidogo.
Kaka, mimi sio mkaaji, nimefuata tu ile pesa.
Ah, sawa. Pesa. Sawa, sawa. Pesa. Hey.
Asante.
Uba.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza